Na mtazamaji, tuko hapa katika The Morning Power Show. Bila shaka tunaenda pamoja mpaka pale 3 kamili, na kama ambavyo tumeshatazama yaliyoandikwa kwenye magazeti na tumetazama ya kimichezo ambayo yamejiri kutoka kona mbalimbali. Nilikuahidi kwamba nitakuwa na wageni hapa studio, na moja kati ya wageni hao ni mwenyekiti wa timu ya KBC FC ya hapa hapa jijini Dodoma, Bwana Shaban Kapilima.
Naam.
Habari za asubuhi bana.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Na huyu hapa ni kiongozi pia. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru Dodoma TV kwa ukaribisho mzuri katika mahali hapa ambapo tunakuja kuzungumzia masuala ya michezo ambayo tunajua kama tunavyojua michezo ni ajira kwa vijana na sisi ndio vijana wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo tunakuja kuzungumzia mambo ya vijana wenzetu ambao sisi wenyewe ni wadau wakubwa wa michezo. Kwa hiyo asante sana.
Shabani nimemtambulisha, labda wewe ujitambulishe tena mwenyewe.
Asante sana. Mimi naitwa Farijala Saidi Kunga, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Kata ya Uhuru. Hiyo ni nafasi yangu, lakini ninapokuwa katika vyuo ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha serikali za mitaa Hombolo.
Aha.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Nianze na mwenyekiti sasa wa KBC. Kuna michezo inachezwa hapa jijini mingi tu, lakini hatuioni timu yako ya KBC. Shida iko wapi mwenyekiti?
Sisi kwa upande wetu kama KBC tuliamua kupumzika kwa haya mashindano yasiyoeleweka eleweka, tuliamua kupumzika kwa ajili ya maandalizi ya mashindano makubwa ambayo yanafuata. Hivi tunavyoongea na wewe tayari tumeshachukua fomu. Kuna mashindano huwa yanadhaminiwa na mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, yataanza tarehe 15 ya mwezi wa 9. Basi KBC utaiona.
Hiyo ambayo imetangazwa juzi.
Ndio.
Na kuna taarifa yake nilikuwa nayo hapa pia akizungumzia na mshindi atanyakua kitita kiasi gani, nafasi ya pili kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Inaonekana mnafuata kule kwenye mishiko mirefu mirefu ndio mnashiriki.
Hapana. Sisi ni team. Mashindano yoyote sisi huwa tunashiriki. Lakini safari hii tumeona kwa nini tufanye malengo kutafuta na nili mshiko mkubwa kutokana na nini? Timu yetu kama nilivyokuambia mwanzo, ndugu mwandishi, timu yetu si haina mdhamini mkuu. Timu yetu sisi tunatafuta mashindano kama haya yenye mshiko, tunapambana ili kuweka hela kwa ajili ya mashindano ya ngazi ya mkoa. Haya mashindano ambayo umesema saizi yametoka kuzinduliwa na mheshimiwa mbunge. Mwaka jana tulishiriki. Tulifungwa nusu fainali na mtu ambaye alienda kuwa bingwa mashindano hayo. Majengo alitufunga goli 1-0, yeye akaenda fainali akaenda kuchukua kombe. Lakini sisi hatukutoka kapa, tulitoka na milioni 1. Sasa kwa nini usishiriki mashindano kama haya?
Aha, kwa hiyo hata nafasi ya pili unanyakua hela.
Mpaka nafasi ya 4 kwa sababu sisi tuliishia nusu fainali mwaka jana.
Aha. Hii ilikuwa ni kama kionjo tu. Lakini KBC kwa hapa jijini niseme ilikuwa ni timu maarufu sana kwa sababu ilikuwa ikishiriki karibia michuano yote inayoandaliwa.
Ndio.
Ni kitu gani kiliwakatisha tamaa nyie kushiriki katika mashindano haya ambayo yanaandaliwa na wadau mbalimbali wa soka hapa jijini Dodoma?
Kilio ni kile kile, ndugu mwandishi. Sisi mashindano haya pembeni pembeni ambayo sio rasmi, binafsi kama mwenyekiti wa klabu naona sisi timu yetu ilikuwa haitolewi maamuzi yaliyokuwa sahihi kila tunaposhiriki kwenye mashindano ya ajabu ajabu ya mitaani. Timu yetu tunapewa majina tofauti tofauti, mara wauni, lakini hao wauni wanaosemwa hawajawahi kumpiga refa hata siku moja wala kuzozana na waamuzi. Lakini kila siku tunaitwa wauni, tunaonewa. Sasa ya nini? Tukaona tusishiriki tu mashindano yao, bora tutulie, tuangalie mashindano ambayo yatakuja rasmi. Kwa mfano haya mheshimiwa alienda kuyazindua, basi timu yangu utaiona ikiwa ina sura mpya tena. Na naamini Mungu akipenda sisi ndio mabingwa wapya.
Lakini kwa kipindi chote hicho timu ipo pamoja kweli? Kwa sababu ni muda mrefu KBC haionekani ikishiriki mashindano yoyote, na kama ndio hivyo, ina maana hawa wachezaji wako wapi? Hawachukuliwi na baadhi ya timu zinazoshiriki michuano hiyo?
Uko sahihi. Kama nilivyokuambia mwanzo, timu yetu si haina mdhamini.
Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka kambi wachezaji kiukweli. Huwa tunawapa fursa, mashindano yakitokea washiriki popote mtu ataposajiliwa yeye akashiriki, lakini linapokuja swala la KBC lazima arudi nyumbani. Kwa sababu wengi ni vijana wetu tuko nao mitaani humo, wengine wana vilabu vingine huko kama Fountain Gate. Tuna vijana kama watatu, kuna Bilali Galius, tuna Saidi Gabeza wako Fountain Gate, lakini tulishaongea na walimu wao kule. Bwana huku ndo nyumbani kwao KBC, na wale walimu wakatupa baraka zote, bwana mashindano yote yakitokea tunachoomba tu barua, mtuandikie barua, mlete ofisini, mwatumie vijana wenu.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hawa wachezaji na wale ambao wanapata fursa ya kwenda kucheza kwenye timu nyingine, mnatoa baraka hizo.
Ndio.
Sasa mashindano yanakuja haya ya Mheshimiwa Mavunde, mtawatoa kule mwarudishe kundini au wataendelea kucheza kule walipo kwa hivi sasa, afu nyie mtachukua sura mpya?
Kabisa. Ndio. Process zote tulishafanya za vijana hawa ambao wako Fountain Gate, na kule shuleni kwao wametupa baraka zote za kuwatumia, kwa sababu sisi ni vijana wetu wale. Waliomba, walienda kwenye interview kule, wakawa wamewapenda, basi wakawa wamewasajili kule kuwatumikia kule. Lakini sisi tulizungumza nao, swala lolote linapokuja swala la KBC na mashindano rasmi kama haya yanayokuja, basi tuandikie tu barua ili tuweze kuwatumia vijana wetu.
Aha.
Na kila kitu kiko vizuri, tutawatumia inshallah.
Mtatumia.
Ndio.
Mnategemea kuanza mazoezi lini na mipango yenu iko vipi kwa ujumla?
Sisi mazoezi tumeanza toka tarehe 20 mwezi huu wa 8, tukijiandaa kwa ajili ya mashindano haya. Fomu tumeshachukua. Hapa tuko kwenye process za mwisho za usajili, sababu usajili unafungwa tarehe 9 mwezi wa 9 kama sijakosea katibu.
Yes.
Aha, tarehe 9 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Mashindano yanategemea kuanza tarehe 9, tarehe 15 ya mwezi wa 9. Ndio.
Na nyie mko tayari?
Tuko tayari kwa mapambano.
Mwalimu ni yule yule au na mwalimu mtamsajili mwalimu mpya ambaye atafundisha?
Mwalimu sasa amerudi rasmi mwenyewe, mwalimu wa miaka yote ya KBC, watu wanayemfahamu, Mohamed Madembo almaarufu tu, tutakuwa naye benchini.
Aha.
Ndio.
Labda kabla tujaendelea sana nirudi kwa kiongozi hapa. Katika nafasi yako mnasaidia vipi kuhakikisha mnaibua vipaji? Najua kabisa uko kwenye upande wa KBC, lakini kwenye nafasi yako pia una nafasi ya kusaidia pia na timu nyingine. Mnafanyaje?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza ni kushukuru. Lakini la pili ambalo nataka kulisema ni kwamba sisi kama vijana na sisi ambao ni viongozi ambao tumeingia kwenye nafasi hizi kama vijana, kwanza sisi namba moja ni kuwa sauti njema kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo mimi binafsi kama katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Uhuru, tumekuwa tukiandaa program mbalimbali za michezo. Tuna uwanja pale Mtekelezo, na sio hilo tu, soon tutakuwa tuna bonanza pale la kuwakutanisha vijana wote, lakini lengo tutakuwa na viongozi, kwa sababu mimi ninapofanya jambo langu viongozi wakubwa watakuwepo, na watakapokuwepo viongozi sasa wanaendelea kuwaona vijana. Wanapoona vijana kuona vipaji vyao, kwa sababu sasa hivi tunasema mpira huu, michezo hii ni ajira. Kipindi cha nyuma ilikuwa inaonekana kama ni entertainment, kama ni kitu cha furaha, lakini sasa hivi tumetoka huko kwamba sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi huwa naandaa program ambazo na soon zinakuja. Nimekaa na viongozi wangu na uongozi wa wilaya unanipa support kwenye hili. Kwa hiyo tutakuwa tuna bonanza pale na mara kwa mara ambayo tutakuwa tunaandaa kwa ajili ya kuendelea kusearch vijana wenye uwezo mkubwa, ili sasa tunapoita viongozi unajua wana nafasi nyingi. Anapomuona pale kijana akampenda, anasema sasa huyo yeye ana channel. Sio kwamba anaweza kukubeba kufanya, lakini yeye anapomuona mchezaji huyu mzuri ana channel ya kukupeleka. Nimpeleke wapi? Nimpeleke kwenye timu hii. Nikupata mfano, labda mfano hata kwa mfano Anton Peter Mavunde, mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa kilimo, yeye anaweza akaona vipaji, akiona vile vipaji anasema sasa yule kijana yule ana uwezo, ana channel ya kupeleka hata timu ya Yanga, na hiyo ni moja ya ahadi yake kubwa. Anakupeleka hata kwenye hizi timu za vijana, unaenda unacheza. Kwa hiyo hii ni nafasi ya viongozi, ana channel kwa sababu ana nafasi pale Yanga, alikuwa pale Yanga kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tupo kwenye nafasi za uongozi katika maeneo yetu ya kiutawala, tunajitahidi sana kuhakikisha tunawasemea vema vijana wenzetu Tunafanya program nzuri kwa vijana wenzetu, na nitakuomba tu ndugu mwandishi, katika hizi program zetu zinazokuja tutakuwa tunakualika ili na wewe uone haya mambo kwa vitendo, kwamba usione kwamba tunaongea kwa siasa.
Mhm.
Kwa mimi kwa hilo nakushukuru, na sisi tunafanya kwa namna hiyo kiongozi.
Mm. Aha. Timu ya KBC hapa ilikuwa yani, nilivyoifahamu kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni moja kati ya timu tishio sana hapa, na walivyokuwa na mbwembwe, walikuwa wakicheza kombe la ng'ombe kule, wakimchukua ng'ombe lazima wampitishe hapa mitaani hapa na kigodoro kile kinapigwa kweli kweli na kigoma kile wanaita.
Ndio.
Lakini sasa hivi hapa katikati ndio sababu nilikuwa namuuliza mwenyekiti, imekuwaje, mbona washiriki mashindano mbalimbali? Lakini changamoto ni kama hizi hapa, mmesikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao KBC waliona kama wanaonewa kwenye maamuzi. Sasa kwenye nafasi yako mnafanyaje kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei na timu hazikati tamaa? Kwa sababu ninaweza nikasema kwamba kina Shabani hapa walikata tamaa.
Ni kweli. Asante sana. Mimi nilikutana na mwenyekiti wangu hapa wa KBC kwa sababu pia KBC ipo ndani ya kata yangu ya Uhuru.
Ndio.
KBC ni timu kweli maarufu. Ukimsikia mtu yoyote unamuuliza KBC, anaielewa KBC jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo sasa kwa maana hiyo ni timu ambayo inatakiwa kushiriki mashindano makubwa. Nilivyokutana na kiongozi wangu hapa, mwenyekiti wa timu ya KBC, nilimwambia mambo yafuatayo.
Mm.
Nikamwambia sasa huko tulipotoka tusahau, twende sasa katika muonekano mpya. Sasa hivi kila shindano tushiriki tunaloona lenye manufaa, lakini pia tuweke mikakati mizuri kwenye timu yetu hii ya kufanya mazoezi, yani tuwe na program mbalimbali katika timu ili tuweze kuikuza.
Mm.
Na nikamwambia mimi nipo tayari kutafuta wadau, kwa sababu sisi tuna channel kidogo za watu ambao wanaweza kusupport, na hilo nimelifanya na yeye anajua.
Mm.
Nimekutana na viongozi wangu, hata viongozi wa wilaya kupitia ndugu Yusuf Shabani, Yusuf Shabani mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa wilaya, lakini pia sio hapo. Sasa sisi tumeshirikiana kwa sababu ni timu yetu.
Mm.
Tumeshirikiana na watu mbalimbali, tunaendelea kushirikiana nao ili tuone timu yetu ya KBC tunairudisha katika uimara wake ambao sasa tunatarajia sasa kila shindano kubwa lilishiriki. Mimi hata kwa mfano juzi ilikuwa kuna shindano la Ujirani Mwema Ndondo Cup ambao pia inafadhiliwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, lakini KBC timu yangu haikushiriki.
Mm.
Nilijaribu kumuuliza sana, nikamwambia sana ndugu yangu tulifeli, lakini ungeniambia mapema haya mambo yangeenda. Na hata umeona haya mashindano ya Mavunde, haya mashindano ya Ndondo Cup yanayokuja, tumesupport kweli kweli kuhakikisha timu yetu inaenda kufikia mahali pazuri na tunaenda kuchukua ubingwa timu ya KBC. Na mimi si kwa timu hii, mimi kimsingi timu zote nipo nazo karibu, kwa sababu kama vijana tunajitahidi wote vijana wenzetu wafanikiwe, lakini KBC kwa sababu ndio ipo kwenye eneo langu, ndio maana najitahidi kwa nguvu zote kujitahidi kwamba timu yetu tunahakikisha imefika eneo zuri.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Asante sana.
Shabani, mara ya mwisho kuzungumza na wewe ulitaja kuhusiana na moja kati ya changamoto ambazo mnapitia viongozi lakini timu kwa ujumla ni mambo ya pesa, na haya sidhani kama ni kwenu tu, ni timu nyingi sana sana zinazoshiriki haya madaraja ya chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mikakati yoyote pengine mmeweka toka kipindi kile mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba mtakapoingia kwenye mashindano yoyote angalau mtakuwa na kiasi fulani mahali ili msianze kutembeza tena bakuli
Ndio ndugu mwandishi, hiyo changamoto kama ulivyosema karibia vilabu vyote vya madaraja haya kati vinapitia, na ili tuweze kulitatua hili swala ndio ikabidi mimi nikimbilie kwenye ofisi za hawa mabwana, ofisi wilayani pale, kwa sababu za CCM
za CCM yani, kwa sababu naona hajataja hapo.
ofisi za CCM wilaya pale, kwa sababu pale viongozi wengi ni vijana wenzetu, kina katibu Ngongi kama alivyosema hapa, katibu kata Shabani Yusuf Shabani, wale ni viongozi wetu na ni vijana wenzetu. Kwa hiyo mimi nilienda nikakaa nao mezani, nikawaeleza na timu yangu, mimi kama kijana mwenzenu na mwanachama mwenzenu nilikuwa naomba msaada, mnanisaidiaje kwenye hili swala? Basi nikakaa nao chini, mwenyekiti na katibu, tukawa tumepanga mikakati yetu. Siwezi kuieleza yote hapa lakini tulikaa tukazungumza, tukafika mwafaka, wakawa wamenikabidhi kwa huyu bwana katibu wa kata yangu.
Kwa hiyo huyu bwana ndo kama unavyoona niko naye hapa, ndo tunafanikisha mipango yetu. Tuko vizuri, namshukuru Mungu.
Sasa hivi mmefika hatua fulani.
Tuko vizuri. Tumefika hatua nzuri, kwa sababu hata umeona tumeenda kuchukua fomu, haujaona KBC kapita kama kawaida yake na daftari hapa bwana, kwa wale wafanyabiashara kwenye kata yetu kule.
Kama kawaida. Alafu nyie si watoto wa mjini pale. Kwa hiyo mkizunguka pale wanawafahamu KBC.
Wanatufahamu kabisa bwana. Utasikia wameanza bwana. Kuna mashindano gani sio nataka kuanza, lakini safari nashukuru Mungu. Hilo swala tumelitatua kupitia wilaya, Chama chetu cha Mapinduzi.
Lakini kama KBC ina kaupendeleo fulani, mara nyingi unawakuta na diwani, mara na mfanyabiashara fulani, mara yani huwa hawatoki hivi hivi, yani wakienda mahali kubisha hodi angalau milango inafunguliwa. Kuna siri gani hapa katikati, au ni nyie viongozi mmefanya jambo hili liwe jepesi?
Asante sana. Mimi kwanza nichukue fursa hii ambayo nimshukuru Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge na naibu waziri wa kilimo, kwanza kwa kuendelea kuendeleza michezo, kwa maana amekuwa na programu nyingi za michezo katika mkoa wetu wa Dodoma na kwa wananchi. Anafanya mambo mengi kwa wananchi wake katika sekta mbalimbali, lakini pia sekta ya michezo kaipa nguvu na tumeona kila shindano mheshimiwa anajaribu kuwa, lakini ile kuwaunganisha vijana, anatoa zawadi, lakini sio tu hivyo, anakuwa ni mojawapo ya chanzo kizuri cha kuweza kuibua vipaji kwa vijana wengi. Kwa hiyo yeye amekuwa ni msaada kwa vijana wengi kutoka, especially kwenye wale wenye vipaji. Wengi amewatoa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Haya mashindano yote lengo lake kubwa ni kuwaunganisha vijana. Akishaunganisha vijana wanaingia kwenye ajira. Sababu vipaji vya ajira wanaingiza mapato, kwa sababu twende na yote uchumi. Ukiingia kwenye football hii una kipaji chako ni uchumi, watu wanalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo hili nimshukuru sana Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, amekuwa akitusaidia sana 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 katika mambo, katika sekta ya michezo, lakini nimshukuru sana katika mambo ya wananchi ambao wanaendelea kuifanya. Sasa kutokana na swali lako ambalo ulisema kwamba KBC mbona kama ikienda eneo ipo na mtu fulani, mimi niseme ni wajibu wetu kama viongozi kuwashika mkono vijana wenzetu, na hili nitalisema hata kwa wengine viongozi wengine, kama kijana ulioshika nyadhifa ya uongozi katika sehemu uliopo kwa namna yote ile, washike vijana wenzako waweze kufanikiwa. Na mimi huwa nasemaga siku zote kwamba mimi ni sauti ya vijana, na nawaomba ndugu zangu hata viongozi wengine katika kila nafasi uliopo, iwe ndogo iwe kubwa, lakini kuwa sauti kwa vijana wenzako na kwa wanajamii wote. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema kwamba ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuwashika mkono vijana wenzetu kwa namna yote ile, wanapopata changamoto, wanapopata katika majambo ya furaha. Ndio maana unakuta sasa viongozi, na ili nitampongeza hata kwa diwani wangu wa kata ya Uhuru, amekuwa bega kwa bega Mheshimiwa Diwani Khalfan Kabwe kuwa mbele na vijana wake. Na sasa hii Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amekuwa mbele na vijana wake, vijana wote wa Dodoma mjini na wasiokuwa wa Dodoma mjini. Sasa hii ni kwamba ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuwa karibu na vijana hao, na sisi kama vijana wenzao. Kwa hiyo tunapokuwa karibu inaongeza upendo, inaongeza chachu. Wewe mwenyewe ashumu, kwa mfano timu ya KBC ina mheshimiwa diwani, ina mheshimiwa viongozi wa wilaya, ina viongozi wa namna mbalimbali, lakini sio tu viongozi, ina wadau wakubwa, wafanyabiashara wakubwa. Timu inapata morali, inapata chachu ya kupambana kuweza kuyafikia mafanikio. Ni tofauti na ile timu ambayo ni nyie tu kama nyie, mna katibu, mna mwenyekiti tu pale alafu mnaenda. Sasa lakini kiongozi, kwa sababu pia siri nyingine unakuta kiongozi anawaambia, huwa naona hata KBC hata masho, anawaambia sasa mkishinda hapa mimi na zawadi yenu nono. Sasa ukiwa kwenye timu ambayo haina viongozi, sasa hiyo zawadi utaipata. Kwa hiyo hii ni siri moja wapo ya mafanikio, lakini hili ninataka niseme tena wazi kwamba ni wajibu wetu sisi kama viongozi, lakini hata hawa wafanyabiashara wakubwa kukaa karibu na vijana, kukaa karibu na wananchi, kwa namna hiyo ndio siri ya mafanikio.
Shabani, mnafanyia mazoezi wapi?
Shule ya sekondari Jamhuri.
Jamhuri pale. Si kwa nini sio mtekelezo?
Kile kiwanja kinamilikiwa na uongozi wa Dundee Football Club. Hauna tatizo. Mzee wetu Mzee Rashidi Nyoka, ukienda na vielelezo, yani mfano barua ukamwandikia, bwana tunaomba kiwanja hichi tukitumie kwa ajili ya mazoezi, wenyewe hawana nanili, kwa sababu wenyewe Dundee huwa wanashiriki mashindano ya ligi ya mkoa tu, Hizi ndondo wenyewe huwa washiriki. Kwa hiyo kama timu yao haiko kwenye mashindano hayo, uwanja unapewa tu, lakini sisi tukaona tusiwasumbue Dundee. Tumeenda Jamhuri pale kwa sababu tuna mahusiano mazuri pale na mwalimu mkuu wao yule. Tukawa tumeenda kuomba pale, kwa hiyo mazoezi sisi tunafanyia pale.
Kwa sasa hivi tukitaka kuongea na makocha na wachezaji tunafika pale shule ya sekondari Jamhuri.
Shule ya sekondari Jamhuri. Ndio.
Juzi wakati niko kwenye ndondo pale, kuna jamaa mmoja alikuwa ananiuliza mbona fainali inachezwa kwenye uwanja huu mtekelezo pale.
Ndio. Ndio.
Sasa nikasema kwamba sasa kama tukienda Jamhuri itakuwa ile hadhi ya ndondo inaondoka.
Sahihi.
Haitakuwa ndondo tena hiyo. Yaani ndondo inatakiwa sehemu ya wazi na watu wamejaa namna hiyo.
Sahihi. Sahihi. Kabisa.
Sasa ndio mnaenda kuingia katika ndondo inayokuja ya tarehe 10 na ngapi umesema 15 Tarehe 15.
15 ndio.
Mikakati yenu kuhakikisha kwamba mnaingia kwa kishindo kwa sababu mnarejea tena baada ya kukosekana kwa muda iko vipi?
Ndio.
Na umesema kwamba yule kocha ambaye aliheshimisha Dundee KBC kaonekana katika mpaka mimi nikaifahamu amerejea.
KBC.
Iko vipi?
Ndio ndugu mwandishi. Sisi tunarudi na sura mpya. Kwa kuelezea hapa studio tu peke yake haitoshi.
Yaani sura mpya, najaribu kuwaza ni sura mpya za wachezaji, makocha au ni nani?
Utakuja kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Kwa sababu mwaka jana wakati tunashiriki mashindano haya kiukweli tuliungaunga sana kutokana na hela tukuwa nayo mkononi. Unaweza ukakubaliana kwa sababu hata hivyo pia wachezaji wetu wengi walikuwa wametoka toka. Kuna akademi ilikuja hapa imetoka Dar es Salaam kuja kutafuta wachezaji hapa, walikuwa wanajiita Kambiaso.
Wale Kambiaso alikuja Mecky Maxime wakati ule yuko kule Kambiaso.
Kambiaso wale walichukua wachezaji wetu kama watatu, akiwepo Hussein Saidi, kijana mmoja midfield anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo yani kiukweli sio walikuwa wametuzoofisha sana, na wale ndo walikuwa kama key player kwenye timu yetu. Walituzoofisha sana kwa kweli. Kwa hiyo tukawa tumeenda kufanya usajili pembeni huko, wachezaji hata kuwaona wakicheza hatukuwahi kuwaona. Tukawa tumewasajili hivyo hivyo, lakini baadaye tunakuja mashindano yanaendelea. Kwa kweli uwezo wao ulikuwa ni mdogo sana. Lakini tunashukuru Mungu tulifika paka hatua nusu finali, tukawa tumefungwa goli moja na Majengo ambaye ndo alienda kuchukua ubingwa. Lakini safari hii niwaambie tu wapenzi wa KBC, mashabiki wa KBC, sitaki kuongea kama katibu alivyosema, tusiongee siasa. Tutakutana uwanjani. Mechi tu ya kwanza ya KBC utaiona timu imebadilika kiasi gani. Hichi ninachokwambia.
Umesema kuna wachezaji wawili au watatu walichukuliwa na Kambiaso.
Watatu.
Mnatumia utaratibu gani kupata wachezaji, kurecruit? Kuna mtu mmemweka watafutie wachezaji au ni nyinyi wenyewe mnaingia sasa katika mitaa mbalimbali, wilaya mbalimbali panapochezwa mashindano, mnaanza kuangalia vipaji ambavyo vitawafaa?
Ni kweli ndugu mwandishi, sisi hatuna programu hizo za kusema labda tuna scout tuna nani. Sisi wenyewe ndo viongozi na sisi wenyewe ndo mascout. Unachosema ni sahihi. Kata yetu ya Uhuru ni kata kubwa sana hapa mjini, na vijana wengi sana wanakuwa, na kama unavyojua katikati ya miji hapa mchezo pendwa unakuwa ni mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna wajomba zetu, mimi mwenyewe binafsi ninavyozungumza hapa, hiyo KBC mimi nimecheza, na hivi ninavyokuambia mtoto wa dada yangu huyo Bilali nilokutajia, Bilali Galus, fullback wa kushoto, kati ya vijana ambao wako Fountain Gate walichukuliwa na Fountain Gate, naye ni mmoja wapo, mtoto wa dada yangu kabisa. Pia naye utamuona akiwa kwenye jezi ya KBC kwenye mashindano haya mapya. Kama ulivyosema, tunapata vipi wachezaji? Mashindano haya yaliyoisha yote ya mimi na baadhi ya viongozi wenzangu wa timu nikishirikiana na ndugu yangu hapa karibu, katibu wa vijana, tulikuwa pale Central, kila mechi tunafuatilia sisi. Na mpaka mashindano yale yanakamilika tumepata wachezaji, siwezi kuwataja hapa. Ila kuna baadhi ya wachezaji tulilizishwa na uwezo wao, maana tuliangalia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho timu zao zilipoishia. Kwa hiyo tumepata baadhi ya wachezaji, naamini tukiwajumuisha na wachezaji wetu wazawa tutapata timu iliyo bora sana. Ndio.
Kabla sijaja tena kwa kiongozi hapa, labda swali hili liwe la kama ni la kichokozi lakini halina maana mbaya. Ni kwamba KBC ni ukweli kuna watu wakorofi katika wachezaji wenu au katika viongozi wenu?
Ndio sababu baadhi ya mambo yanatokea wakati mkishiriki ndondo, kwa sababu umetaja hapa kuna watu waliwaita wahuni wakati mnashiriki michuano fulani.
Ndio.
Ni ukweli hichi kitu kipo au kwa sababu wewe ni mwenyekiti utawatetea?
Hapana, siwezi kuwatetea kwa sababu kama nitawatetea ina maana nitakuwa najidanganya mwenyewe tu. Simdanganyi mtu. Nitakwambia bwana, nitajitetea hapa studio bwana, timu yangu mimi haina wachezaji wauni, haina wachezaji wa namna hiyo, lakini watu huko barabarani au watu mashabiki wanaokuja kuiona timu wanaona. Kwa hiyo mimi nitakuwa najidanganya mwenyewe. Kiukweli KBC ni timu ya watu. Umeona? KBC na mashabiki wengi sana. Sasa baadhi ya mashabiki wetu kiukweli, kuna unajua kila binadamu ameumbwa na mapungufu yake. Baadhi ya mashabiki wetu wengine wanakuwa na jazba kutokana na yale maamuzi ambayo yanakuwa yanatoka kwa waamuzi wakati mchezo unaendelea, mashabiki wanakuwa wanaona hayako sahihi, umeona, wanapandisha ule munkali na kuanza kutoa lugha chafu huko pembeni. Lakini usiende kuihukumu moja kwa moja KBC, wale ni mashabiki zetu na sisi sio kila shabiki tutamjua. Umeona? Sisi tunapeleka timu bwana, huko mashabiki ndio wanasikia bwana, timu yetu leo KBC inakuja, watu wanakusanyika pale kuja kuangalia. Kwa hiyo sisi kama viongozi yani hatuwezi kuwajua mashabiki wetu wote, lakini kweli hayo maneno yanaweza yakatoka, na kwa mshabiki yoyote yule anavyoona timu yake inaonewa, anaweza akatamka hayo maneno, lakini sio moja kwa moja ukaihukumu KBC eti KBC wauni. Hapana, inatuumiza sana hiyo. Inatuumiza sana kama viongozi sisi kwa kweli.
Haya bana. Mtazamaji, niko na viongozi hapa kutoka timu ya KBC na tunazungumza kuhusiana na maendeleo ya timu hiyo, ipo wapi na inafanya nini. Umesikia hapa mwenyekiti amesema ndondo ijayo watashiriki na tayari wamekwisha kuchukua fomu kwa ajili ya kushiriki. Inaanza tarehe 15 ya mwezi wa 9, mwezi Septemba, ambapo bingwa atajizolea donge nono kweli kweli.
Wa 9. Ndio.
Bado kuna siku tumeongea na Mheshimiwa Mavunde hapa, alikuja hapa akasema ana mabomba mengi ya kutengeneza magoli mengi.
Ndio. Ndio.
Yaani anahakikisha kwanza miundombinu ya viwanja inakuwa vizuri kwanza, ndio yale mabomba yakaoteshwe kule.
Ndio. Ndio.
Katika wanaita nini? Wanaita ni kama kwa hamasa kama hii. Mkiona mtu au mdau yoyote, sio tu mbunge, hata mdau yoyote wa michezo hapa akifanya hivyo, nyie mnapokeaje vitu kama hivi Shaban, kama timu ya KBC?
Tunaipokea kwa ukubwa sana taarifa kama hiyo, kwa sababu kama kiongozi alivyosema, saizi mpira ni ajira. Kwa hiyo kama kiongozi kama hivyo au mdau yoyote wa soka anatokea kwenda kuwasapoti vijana kwa ajili ya maendeleo yao, kwa kweli tunashukuru sana Mungu. Na pia tunapenda sana kumwombea mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na tunamuomba aendelee kutushika mkono, kwa kweli anatusupport sana. Kwa mfano juzi wakati anazindua haya mashindano pale Majengo, mimi nilikuwepo pale, nilikuwa namfuatilia. Aliongea jambo moja kubwa sana, sijui kama nyinyi mlishalisikia hilo. Kwa ufupi tu nikimnukuu, anasema kwamba safari hii kwenye mashindano haya ndondo ambayo yanatarajia kuanza, amewaalika baadhi ya walimu wakubwa wa hapa Tanzania wazawa. Mfano alimtaja Mwalimu Mwambusi ambaye alishawahi kufundisha polisi, akaenda akafundisha Mbeya City ile ambayo ilikuwa ya moto kabisa tulioijua.
Ndio Juma, ile ya moto kweli kweli. Na alishawahi kufundisha Prison iliyoshiriki kombe la shirikisho mwaka fulani wa nyuma.
Amemwalika. Ndio. Kwa hiyo mheshimiwa nilimsikia akisema kwamba amemwalika yule mwalimu na baadhi ya walimu. Mashindano yatakapokuwa yanaendelea, wale walimu wenyewe watakuwa na jopo lao la kuchagua wale wachezaji ambao wanawaona wao ni bora. Baada ya mashindano yale kuisha, wale vijana wataitwa. Baada ya wale vijana kuitwa, mheshimiwa anasema atatumia gharama zake, atatumia fedha zake kwa ajili ya kuwanunulia wale vijana vifaa na kuwaweka kama kambi. Atawatrain wale vijana kupitia kwa wale walimu ndani ya mwaka mzima. Baada ya pale atawatafutia masoko, huyu atampeleka huku, atampeleka huku.
Uone kama ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu ndani ya jiji la Dodoma.
Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa kubwa kwa vijana. Unajua kuna vipaji vinaibukia sasa hivi lakini havijapata nafasi ya kuonekana.
Ndiyo.
Kama fursa kama hizi zinatokea, unajua mdogo wako akikuona bwana kaka kaenda sehemu fulani, naye anahamasika aweze kuingia kwenye mchezo huo.
Ndiyo. Sahihi. Sahihi.
Nirudi kwako, mbali na KBC sasa, mnasaidiaje timu nyingine ambazo zinapatikana katika kata ya Uhuru?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kuna kitu ambacho alikiongea kizuri sana kabla sijajibu hilo swali. Sasa hivi katika michezo, ili michezo iweze kuwa vizuri, tunahitaji miundombinu iliyokuwa bora. Na kwa mfano mkoa wetu wa Dodoma tumeona Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ameendelea kuwekeza katika miundombinu. Na tumeona hata juzi ameahidi uwanja ule wa Mtekelezo ambao pia upo ndani ya kata yangu, kata ya Uhuru. Mimi namshukuru kwa hilo Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Anasema anauboresha ule, anaweka nyasi pale, anaweka taa pale, mechi mpaka usiku zinachezwa ndani ya kata yangu, kata ya Uhuru. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na naendelea sisi kama vijana kumwombea Mungu dua aweze aendelee kumpa nguvu na afya aweze kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa. La pili ambalo alilolisema ni jambo la kuweza kusaidia timu zingine. Kama ulivyoona alivyosema kiongozi wangu, mwenyekiti wa timu ya KBC, kwamba anatoa mfano wa kiongozi Anthony Peter Mavunde ni mbunge ambaye anawaambia kabisa katika mashindano haya ninawaletea walimu wakubwa ambao watawachagua wale wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu, then atawaweka kambi. Akishaweka kambi anawatafutia masoko wale vijana. Sasa hii ni kiongozi namba moja ambaye anafanya kitu kama hichi. Kwa hilo mimi nampongeza, lakini kwa mimi upande wangu na kwa viongozi wengine, mimi binafsi katika upande wa kata kwa maana ya kusaidia timu zingine, kata yetu ya Uhuru ina timu nyingi kimsingi, hata hiyo Dandi ipo kata yetu ya Uhuru, KBC ipo kata yetu ya Uhuru, mimi Kipande, kuna Kipande FC, kuna timu nyingi.
Kipande FC.
Mimi kikubwa ambacho nakifanya ni kushirikiana na viongozi wale wote, hilo ni moja. Naposhirikiana nao kunapotokea changamoto wananihusisha. Sometime wananihusisha. Na muda mwingine mimi kuna viongozi ambao wapo ngazi yangu ya chini ambao pia ni viongozi ambao wapo ndani ya hizo timu. Kwa hiyo kunapotokea na majambo wanaangalia hili la kwangu naliweza, kama naliwa ananipandishia juu. Lakini nilichotaka kusema nini kwamba yote haya, timu zote hizi mimi binafsi nakuwa nazipa ushirikiano kwa 100%. Kunapotokea changamoto, ikitokea issue yoyote, mimi napambana kwamba tuone sasa tunawezaje kusaidia timu yetu nje ya kata, kwa maana ya maeneo mbalimbali. Lakini hili pia nitumie fursa hii, kuna timu ya KBC na kuna timu mbalimbali katika kata yetu ya Uhuru. Na nataka nichukue fursa hii kuwaomba KBC, kama alivyosema mwenyekiti hapa, mimi nipo, lakini sio kwamba imejipata sana bado. Na uhalisia hata nilikuuliza swali, niliona swali moja umeuliza kwamba kwa sasa hivi bakuli hatutowaona. Unajua hata timu ya klabu ya Yanga kipindi kile ilikuwa ina uwezo lakini ilipita. Kwa hiyo kupita, na hata hizi timu, hata timu kubwa baadhi, hata timu tumeona hata hizi timu za ligi kuu baadhi, sometimes hali inakuwa mbaya, wanapita kwa wadau. Kwa hiyo kupita kwa wadau ni katika hali tu ya wadau kuendeleza michezo kwa vijana wao. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo lakini pia hapa hapa niseme kwamba kwa sababu hapa watu wanatuona wengi, watu wengi wanatuona, kama kuna wadau ambao wanaona wanaweza kusaidia vijana, wanapenda kusaidia vijana katika michezo, mimi niwaombe tu, timu ya KBC ni timu imara, na kama ni timu imara waweze kuja kutusapoti. Na kwa namba za simu mimi hata nitazitoa za kwangu na mkurugenzi na mwenyekiti atazitoa za kwake, ili kama mtu anataka mdau kuja kusapoti timu ya KBC kutokea Dar es Salaam, kutokea wapi, si tupo tayari. Namba yangu ni 06 27 99 57 95. Na hii ndugu mwandishi ndiyo kazi yangu hapa naendelea nayo.
Aha.
Kama umeona ni kazi ya kuendelea kuwasemea vijana wenzangu.
Aha.
Kwa hiyo wadau wote wanakaribishwa sana KBC na timu nyinginezo ndani ya kata yangu na nje ya kata yangu. Asante.
Shabani, nishikilie hapo hapo.
Ndiyo.
Utaratibu wa kupata vifaa upo vipi pale KBC?
Utaratibu wa kupata vifaa kama alivyotoka kusema tu Mheshimiwa Katibu Kata, Huwa tunaandaa program maalum, tunaandaa barua mfano kama safari hii tumeandaa barua kumpelekea mfanyabiashara mmoja yuko ndani ya kata yetu, anaitwa AM Shopping.
Ndio.
Yule bwana tumemwandikia barua ya kumwomba jezi, full jezi ambayo itakuwa ina fulana, bukta pamoja na soksi zake. Na mpaka sasa mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri, jezi ameshatupatia yule bwana. Kama hivyo. Alafu pili, kuna mtu mwingine tena mdau wetu yuko pale barabara ya 10, wanajiita DSL Real Estate. Mkurugenzi mkuu anaitwa Bwana Alfani Kapilima. Pia naye tumemuomba kwenye mashindano haya yanayoanza.
Huyo ni ndugu yako eh?
Bana, lakini mkurugenzi pia, lakini ni ndugu yangu bana.
Huyo ni ndugu yako huyo.
Naye pia ametuahidi kutusapoti kwa kila michezo KBC atayocheza kwenye Ndondo Cup mpaka hatua atayoishia tutapata maji.
Aha. Kwa sasa hivi KBC itakuja kitajiri uwanjani pale, maji ya kwao, kila kitu cha kwao, yani ki VIP pale uwanjani.
Sahihi kabisa. Na yote haya tunawashukuru viongozi wetu hawa, maana ndo tulikaa nao chini wakatuambia bwana, kwa kumpata mtu moja kwa moja aende akatatue shida zenu itakuwa uongo.
Ni ngumu.
Kwa hiyo lazima tuangalie baadhi ya wadau kwenye kata yetu ambao wanaweza wakatusapoti kwa namna moja au nyingine, kuanzia kwenye swala la usafiri tupate mtu, kwenye swala la maji tupate mtu, jezi tupate mtu. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mpaka saa hizi tuna hali nzuri sana, tuna morali sana kama timu. Muda wowote hata wakituambia sasa bwana tarehe 15 tumeahirisha, ligi itaanza tarehe 10, sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Ndio.
Kwa hiyo sasa hii ligi inachezwa kitofauti na ile iliyoisha.
Hakuna utofauti. Utaratibu duniani kote ni ule ule. Timu ziko 32, tutacheza mzunguko.
Yaani nikimaanisha hii iliyoisha ilikuwa inachezwa uwanja mmoja pale.
Okay.
Hii nyingine itakuwa ya Mheshimiwa Mavunde itakuwa ni viwanja tofauti.
Itachezwa ndani ya viwanja tofauti. Mwaka jana tulitumia Shell Complex pale, tulitumia Chang'ombe, tulitumia Chamwino shule ya msingi. Safari hii nadhani na mtekelezo pia itahusika kutokana na pale hakuna mashindano yanayoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani asilimia kubwa sana pia mtekelezo ikatumika kwenye mashindano haya yanayokuja.
Umesema hapa kwamba ukitaka kutumia uwanja wa Mtekelezo uandike barua, kuna wamiliki wa ule uwanja.
Ndio.
Wamiliki wa ule uwanja sio shule yenyewe ya Central Secondary?
Uwanja ule unamilikiwa na CCM. Ila wenyewe CCM walimmilikisha mzee wetu, Mzee Rashidi Nyoka. Kwa hiyo ukitaka kutumia ule uwanja unapaswa kumuona Mzee Rashidi Nyoka.
Kuna siku walizungushia mabati pale, si unakumbuka?
Nakumbuka hilo swala, lakini pia tunarudi hapo hapo Mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, tunamshukuru mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, bila kumsahau diwani wa kata yetu ya Uhuru Mheshimiwa Alfani Kabwe, walilishughulikia hilo swala mara moja. Nadhani unaona paka leo vijana wanaendelea kutumia ule uwanja. Ndio.
Haya bwana, tunaelekea elekea ukingoni sasa mtazamaji. Labda la mwisho kabisa ambalo ungependa kuwaambia, yani uongee na mashabiki wa timu ya KBC ambao wana mategemeo ya ujio wenu mpya ambao mmesema mtakuja kitofauti na miaka iliyopita, na safari hii inawezekana mambo ni mazuri zaidi sababu kuna viongozi huku ambao wako kwenye mamlaka.
Ndio. Ndio. Napenda kutumia fursa hii kuambia mashabiki wa KBC, wadau, wapenzi, kama alivyosema katibu kata hapa, bado KBC tunahitaji fedha. Tunaomba tuwakaribishe muweze kutusapoti ili tuweze kufanya vizuri. Kwa namna moja ama nyingine tumepiga hatua safari hii. Nadhani wenyewe mmeona wapenzi wetu, wadau wetu, hatujaja kuwasumbua kabisa. Bwana 10,000 elfu ngapi ili tukalipie fomu. Fomu tumelipia wenyewe juu kwa juu kwa kushirikiana na viongozi wangu. Kwa hiyo naomba wadau wetu, wafanyabiashara wote wa kata yetu, kama mnanisikia, kama mnaniona hapa, Naomba mtusupport timu yetu ili tuweze kuchukua ubingwa safari hii. Nadhani nyewe wenyewe mnaona hapo chini ya TV hapo kipeperushi kinapita hapo, bingwa anachukua kiasi gani safari hii. Jamani, tunaomba chonde chonde muisupport timu ili tuweze kuchukua hiyo hela.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa timu ya KBC.
Nashukuru.
Nije kwako kiongozi. Una lipi la kuongea na watazamaji sana sana wapenda michezo?
Asante sana kwa sababu naambia na lipi la kuambia watazamaji. Mimi la kuambia ndugu zangu kwamba kwanza tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wote. Tumuunge mkono rais wetu, tumpe moyo, tuendelee kumwombea dua, kwa sababu hata katika michezo Mheshimiwa Rais kawekeza fedha nyingi sana. Na hata tumeona mkoa wa Dodoma sasa tunaenda kujengea uwanja mkubwa sana hapa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hii yote ni jitihada na juhudi na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika michezo. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, kumpa moyo, na mimi niahidi kabisa kama kijana kwamba nitaendelea kumsemea mema na kuendelea kumwombea mema Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini niwaambie ndugu pia vijana wenzangu wana michezo, kwa mfano kwa vijana tuchangamkie fursa. Michezo hii ni fursa, michezo hii ni ajira. Kwa hiyo vijana wote tuweze kuchangamkia fursa hizi. Kwa sababu hadi Mheshimiwa Rais dhamira yake kwa vijana, kwa wana michezo, ni vijana waweze kupata uchumi mzuri. Nitakupa mfano mdogo japokuwa hauhusiani kwenye michezo, lakini nakupa mfano mzuri. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katengeneza mazingira kwa vijana kwamba vijana sasa waweze kujikwamua kiuchumi. Kafanyaje? Mheshimiwa Rais katenga hekari nyingi katika nchi yetu, kachagua baadhi ya maeneo kupitia Wizara ya Kilimo, kaandaa mradi ule wa BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora, Building a Better Tomorrow. Kaandaa ule mradi anachukua vijana. Akishachukua vijana kupitia Wizara ya Elimu inawachukua vijana, vijana wanaenda wanapatiwa mafunzo. Wakishapatiwa mafunzo wale vijana wakishapatiwa yale mafunzo wanapewa mashamba. Wakishapewa mashamba wanapewa mitaji. Unaona Mheshimiwa Rais lengo lake kwa vijana. Kwa hiyo hizi zote ni fursa. Ukaenda Dr. Hussein Mwinyi kule Zanzibar, kachukua vijana, anawapa ujuzi, anawapa utaalamu. Wakitoka pale vijana wanaenda kujiajiri, vijana wanajikomea kiuchumi. Kwa hiyo hii ni waombe hata viongozi wenzangu, viongozi walioko kwenye mamlaka, kwa fursa zao walizokuwa nazo waweze kuwasaidia vijana, waweze kuwasaidia wanajamii kwa namna yoyote ile, kwa sababu kama wewe ni kiongozi, ni channel nzuri kwa unaoongoza. Usiwe kiongozi unaojiongoza wewe, kiongozi unaoongoza watu, kiongozi unaoongoza wanajamii. Kwa hiyo sasa kama kiongozi mimi, yani viongozi wenzangu wote walio kwa ngazi ya utawala, wabunge, madiwani, wadau, watumie fursa zao za uongozi katika kusaidia watu, katika kuongoza watu, katika kuwatafutia fursa vijana na wanajamii wote kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hii unajua unapofanya kitu kizuri hata Mwenyezi Mungu na yeye anakujalia, anakubariki. Akisha kubariki unafanikiwa. Na unapofanikiwa wewe na wananchi wako, wanajamii wako wanafanikiwa.
Bila shaka.
Kwa mimi kwa haya niwaambie wana michezo wenzangu, tuendelee kuwekeza katika michezo, kwani tunapowekeza katika sekta ya michezo tunainua vijana wengi katika ajira, tunainua vijana wengi na kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hayo ndugu mwandishi, nakushukuru sana. Asante.
Asante sana, mimi ni washukuru sana kwa ujio wenu Bwana Shabani, lakini pia katibu wa vijana CCM kata ya Uhuru.
Ndio.
Nimepatia eh?
Umepatia sana, umepatia sana. Na kwa sababu umesema pia nampongeza mheshimiwa, nampongeza ndugu yangu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, anaitwa Comrade Ali Mohamed Kawaida, ambaye ni mwenyekiti wetu ambao naye pia anayependa michezo na amekuwa katika ziara zake akiendelea kusaidia vijana katika eneo la michezo, kwa maana naye amekuwa ni mmoja akitusemea katika eneo hilo.
Bila shaka.
Lakini pia nitumie hata fursa hii kwa sababu umenipa fursa.
Aha.
Jana ilikuwa birthday yake mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana ndugu Mohamed Ali Kawaida.
Dakika moja.
Pia kupitia hadhara hii nimtakie heri ndugu Mohamed Ali Kawaida, Mungu amjalie heri zaidi katika maisha yake. Asante.
Basi ni washukuru sana, na bila shaka Shabani, mtakapoingia sasa kwenye ligi yenyewe tutakuwa tunawasiliana, tunaitana hapa pia kwa ajili ya kuzungumza na watazamaji, wananchi, kile ambacho kimetokea huko kwenye ligi na mambo mengine pia ya kimichezo ndani ya KBC.
Bila shaka pia ningependa kushukuru uongozi wa Dodoma FM. Kwa kweli nyie mmekuwa mkitusupport sana sisi kama KBC. Ndio tunajua nyinyi ni kioo kwenye jiji letu la Dodoma mjini, lakini sisi mmekuwa yani mkitupa nafasi ya upendeleo. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunawaombea Mungu muendelee kuwa na afya njema, muendelee kuwasapoti vijana ndani ya jiji letu la Dodoma.
Amen. Asante sana mtazamaji, tunafika tamati namna hiyo katika kipindi cha The